Wapendwa ndugu zangu waombolezaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli na ndugu zangu wote, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, tuko pamoja mahali hapa kwa ajili ya kutoa sifa, kutoa heshima na utukufu kwa Mungu wetu kwa ibada hii ya misa takatifu. Tumekusanyika kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu John Pombe Magufuli ambaye Mwenyezi Mungu amemuita kwenye makao yake ya milele. Nawapa pole ndugu zangu nyote. Tumuombee ndugu yetu na kiongozi wetu apumzike vyema huko mbinguni. Ningependa ndugu zangu tutafakari katika msiba huu tukiongozwa na somo sehemu ya andiko takatifu kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 4 mstari wa 7 na kuendelea. Linaanza kwa kusema, mtu mwenye haki, mtu mwema, hata kama atakufa angali kijana, mtu huyo atastarehe, atapata pumziko. Mtu huyu alimpendeza Mungu, naye Mungu akampenda. Na hata alipokuwa akikaa akiishi kati yetu sisi waovu, wakosefu, Mungu alimhamisha, alimchukua ili uovu usibadili busara yake. Wingi wa siku zake mtu mwenye haki, mtu mwema, huwezi ukaupima kwa wingi wa miaka, na miaka mingi ya kuishi haimfanyi aheshimike, haimfanyi apendwe au hata asifiwe. Wingi wa miaka ya mtu mwenye haki si kipimo cha uadilifu, wala sio kipimo cha haki, si kipimo cha utakatifu. Bali ndugu zangu, maisha safi, maisha adilifu, maisha ya kumcha na kumtukuza Mwenyezi Mungu, hasa hicho ndicho kipimo cha mtu mwadilifu, cha mtu mwema, mtu mwenye haki. Kwa sababu hayo ndiyo maisha ya unyofu, maisha ya unyenyekevu kwa Mungu Muumba wetu. Na siku ya mwisho mtu mwenye haki atasimama kwa ujasiri mbele ya Muumba wetu, na huko ataishi milele, na tuzo lake liko kwa Mwenyezi Mungu. Rais Magufuli ametuacha akiwa na miaka 61 tu. Yawezekana machoni pa wengi ni michache, lakini michache zaidi ni hii 6 aliyotuongoza sisi wa Tanzania. Imesikika pia sehemu mbalimbali watu wakisema, mbona 6 tu? Kwa nini isiwe 10? Au kwa nini isiwe hata ile 20 waliokuwa wanasema sema watu? Ndugu zangu, ishara alizoacha mtu huyu, alama alizoziacha mtu huyu katika nchi yetu ni ushahidi tosha kwa wingi wa miaka yake. Ni miaka 61 ya kuishi, miaka 6 kama mtawala, lakini ishara, alama na mambo mbalimbali aliyoyafanya ni ushahidi kuwa huyu mtu ameishi na ataishi miaka mingi. Hakujaliwa kukamilisha wingi wa miaka kama rais wa Tanzania, lakini matendo yake, Majitoleo yake na matunda ya kazi alizofanya zitadumu kwa miaka mingi katika mawazo na mioyo yetu sisi aliyotuongoza. Miaka 6 ameiacha. Miaka 6 hii imeacha wingi wa ishara na viashiria mbalimbali na alama mbalimbali za maendeleo katika hii nchi. Ameacha kumbukumbu na ishara wazi zinazotokana na majitoleo makubwa, sadaka ya ajabu na ukarimu mkubwa kwetu sisi. Mchango wake katika nchi yetu ni mkubwa, na hiyo ni neema na baraka kwetu sisi, na tunamshukuru sana. Tumuombee asafiri salama. Somo la Injili tumesikia limetoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 10 mstari wa 11 mpaka 21. Linasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mtu wa mshahara, mwajiriwa yule ambaye si mchungaji na wala kondoo siyo mali yake, anapoona mbwa mwitu anakuja, huwaacha kondoo na kukimbia. Hata kondoo pia hukimbia, hutawanyika. Yesu anasema yeye ni mchungaji mwema, na kwa vile ni mchungaji mwema hutoa uhai wake, ameutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Yeye tofauti na mtu wa mshahara ambaye akiona mbwa mwitu na kukimbia, yeye Kristo Bwana wetu kwetu sisi waumini na watu wote wana wa Mungu, yeye ni mchungaji mwema. Haya ni maneno ya Kristo Bwana wetu kwa wanafunzi wake na wote waliokuwa wanamsikiliza wakati akiongea. Kristo anarejea mafundisho ya zamani ya manabii. Anarejea mafundisho ya nabii Yeremia na nabii Ezekieli. Manabii hawa walitolea mifano, wakawaambia watawala wa nyakati zile, nyie ni wachungaji.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.